To my channel. And also press this bell icon.
Sasa ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja. Sisi ndio na mabingwa na tuna kila haki, tuna kila sababu ya kutamba. Tutakula, tutakunywa na tutasherehekea sana. Bado hatujamaliza.
Bado.
Bado hatujamaliza.
Bado tarehe 2.
Ndugu yangu, endelea kula bwana, mzigo wa kutosha. Bado tarehe 2. Tukishachukua kombe la tarehe 2 ndio mtaelewa kuna paredi la Kizimkazi. Unajua?
Mpaka Zanzibar.
Wote kuna paredi Zanzibar. Paredi ya Kizimkazi. Sisi hapa wajeuri kweli kweli. Ushaikuona uwanja wa Taifa kuna lewa supu tu?
Sijawahi kuona.
Yaani hamna mechi, hamna nini? Yaani watu wamejaa kama kuna mechi vile, hamna mechi. Ni supu tu. Sisi hapa. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Humu tu. Kwa minyama inanizidia. Kisugu njoo ndugu yangu. Kisugu.
Hawezi kuja. Bora ungemuita Mzaramu. Kisugu hawezi kuja.
Mzaramu Hata Mzaramu hawezi kuja.
Hata Mzaramu hawezi.
Hapa Kolo anaruhusiwa kula mchome peke yake.
Mchome.
Mchome baridi.
Mchome anaweza akaja, ana roho. Mchome roho anayo.
Sema kweli unaitandika?
Angalia nyama, angalia, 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 angalia.
Hivi Wapishi hao ni Wapishi wametoka wapi hapa?
Wananchi. Njoo basi ule. Njoo ule. Sio jamani, tushirikiane, minyama mingi. Wacha wale, wacha wale. Ehe, endeleeni.
Ila ninachowashauri.
Mwana balaa hilo. Wacha wananchi wa enjoy. Wale, wanywe, wafurahi. Haya, niambie leo kuna balaa gani zaidi ya paredi ambayo tunalifanya? Jana pati limefana na leo pati litafana tena. Tutakapofika Jangwani, tutakapomaliza jambo letu, mjue kama tuko serious. Mjue kama tuko serious. Zanzibar ukombe tunalichukua tena. Kwa sababu si la tunazipenda. Sisi la tunazipenda. Sasa wewe unafikiri namna hii sisi hatutaki kurudia paredi? Hili lazima lirudiwe, tuchukue kombe la, lazima tuchukue kombe la CRDB lile. Ili paredi lirudiwe tena tule minyama.
Sisi ndio
Kwani ng'ombe shilingi ngapi?
Nyinyi hao wazee.
Maokoto, kwani ng'ombe shilingi ngapi?
Sisi ndio tumeambiwa raha. Sisi ndio tumeambiwa raha. Sisi tunataka raha. Yaani ukisha kuwa wewe ni mwananchi, ukizaliwa Yanga, wewe ni starehe kuanzia unazaliwa mpaka unakufa. Nasema uongo jamani?
Na hata ukifa peponi. Sio mpaka unakufa, mpaka unaenda peponi.
Mpaka unaenda peponi.
Ukishazaliwa tu kwa mwananchi. Tangu unazaliwa mpaka siku unaenda peponi.
Peponi ni uhakika.
Yanga ni uhakika kwenda peponi. Sisi hao.
Unasema?
Ukishazaliwa wewe ukawa Yanga Afrika, uhakika wako wa maisha kuishi kwa raha na starehe upo mpaka pale unapoingia peponi, maana ni sheria.
Wanahangaika sheria ipingwi nafasi ya pili.
Sio wanaminyana nafasi ya tatu, sio ya pili. Wewe hujui? Kwani wao wako nafasi ya pili? Anayeminyania nafasi ya pili ni Azam. Yuko wa pili.
Tatu, washakubali.
Ili Simba awe nafasi ya pili inabidi ashinde 10 si 15 leo.
Asi anamwombea na Azam apoteze kwa Geita.
Sasa wewe Azam akupoteza. Sasa hivi sisi tunawaambia hadi FA afunge. Ana FA naye afunge kwa sababu akifunga na sisi tunafunga. Na yeye afunge. Wachague sasa wamuombe Faisali au wajiombe wenyewe. Kudadadeki. Sisi tukiamua mambo yetu mwaka huu tutawanyima kila aina ya furaha ambao walikuwa wanaitaka. Furaha ya kiatu cha mfungaji bora watakosa. Kwa sababu kwenye timu yao washakosa. Wamehamia kwenye timu nyingine. Kwa hiyo watakosa furaha ya kila aina. Watakosa furaha ya kila aina. Furaha ya kushika nafasi ya pili, ya kushiriki michuano ya kimataifa, furaha ya kushiriki sijui mashindano ya kimataifa, watakosa kila aina ya furaha. Bana, mpe mzigo. Mpe maiki huyu.
Mpe mzigo.
Mpe maiki huyu. Watakosa kila aina ya furaha msimu huu. Kuna namna ambavyo walikuwa wanahitaji labda kushinda hata dabi. Maana last season walipata dabi, wakawa wanasherehekea dabi. Wakapata kiatu cha kugawana na Fiston Kalala Mayele. Wakawa wamepata furaha hata ya kiatu ambayo ni tuzo binafsi. Sisi msimu huu tumesema sasa hata tuzo binafsi za wachezaji wetu zitaingia kwa wachezaji wetu. Zile tuzo zinaenda kufanyika Tanga, sijui Saido naye anapata, sijui nani hakuna. Mwaka huu yani tuzo zote tunakomba huu.
Nikuchekeshe wewe.
Yanga.
Wasikia? Wewe jana ulikuwa na furaha, ulikuwa unaangalia mpira wetu tu. Mimi nilipata muda nikaangalia wa madunduka.
Uliangalia?
Niliangalia kidogo mwanangu, naambiwa Saido mpira umerudishwa kwa kipa, kipa akamsubiri Saido mpaka afike. Ili ampe afunge. Alafu alipofunga, eti wao waliofungwa ndio wanaenda wanapongezana wanashangilia.
Hamna.
Inawezekana kwa sababu Ali nimemwona kama kaliweka hivi kwenye Instagram yake.
Fuatilia utaona.
Ali kaliposti Hii kama nimeliona hivi.
Clip kama umeona eh?
Golikipa mpaka anamsubiri aje akampasia, Saido kaweka. Kwani Saido anagombania nini? Saido anagombania nini?
Kiungo bora.
Kiungo bora. Hivi anaanzaje kwa kiungo bora? Kuna watu wana migoli kibao.
Ah bwana.
Anaanzaje wewe hivi Mudathir kwenye namba 8 nane anagusa?
Kiungo cha nyanya cha nini eh?
Aucho.
Labda kama ni yani Saido kama anagombea kiungo bora labda anagombania na karoti, pilipili hoho, nyanya chungu,
Una akili wewe?
giligilani.
Kiungo bora wa mpira.
Awa. Khalid Aucho yuko wapi? Khalid Aucho yuko wapi?
Maxi Mpia
Maxi Mpia Nzengeli yuko wapi? Unajua Maxi Mpia Nzengeli mpaka sasa kwenye ligi ana goli ngapi?
11.
Kudadadeki. Anazo yeye? Saido anazo? Anafika hata robo. Hata robo anafika.
Watu wanasemaje?
Kaka, unapomuona Maxi Mpia Nzengeli goli 11. Muangalie Mudathiri haya basi. Ana takriban goli 9. Si umenielewa? Haya, nenda kwa Pacome Zouzoua. Ana goli 8. Kaka, bado hujataka kwenda kumtafuta midfield mwenye pasi nyingi, dribble nyingi, ukabaji mzuri ambao hauna kadi. Hujagusa hapo kwa Khalid Aucho, ustazi.
Saido 10 nani ya penalty? Ana magoli 10 nani ya penalty?
Umesikia hiyo? Saido ana goli 10, magoli 8 ya penalti.
Ya penalty.
Mchezaji
Goli 2 ndo kafunga lile, moja ndo kapewa jana lile.
Sasa hata mwaka jana walipata.
Moja ndo kapasiwa na kipa.
sio kafunga kwenye open play.
Si ndio? Moja kapasiwa na kipa.
Kapasiwa na kipa.
Yaani ana penalti 9, ana penalti 8, moja kapasiwa na kipa.
Kapasiwa na kipa. Kapasiwa na kipa.
Lingine sio atakuwa kafunga kwa staili gani?
Yaani yule kama ni goli ni sawa na Kibudii.
Huyu kama hawajamtimua mimi sio God Yanga. Saido kama anabakia Simba msimu ujao, mimi sio God Yanga.
Natuambia
Yaani penalti 8. Goli moja golikipa kakupasia.
Assist ya goalkeeper.
Assist golikipa. Alafu uniambie Saido abaki kwenye timu. Hawezi akabaki, nipo hapa.
Saido abaki.
Hawezi akabaki msimu ujao, hawezi akabaki. Hiyo mechi yake atakayocheza mechi ya mwisho ndio hiyo hiyo ambayo itakuwa imemuaga Tanzania.
Utabiri wako. Lakini top scorer wa msimu uliopita ule.
Top scorer wa mchongo. Mechi moja anaenda kufunga goli 5 za mipango. Bana, wewe tukutane Jangwani. Baada ya pati kukamilika tutaondoka Zanzibar kwa raha zetu, kwa mipango yetu na mikakati yetu. Azam huyu ambaye anajishembendua huko, mwambie hivi, baba wa mpira yule ambaye ulimuumizia wachezaji wake, uliyemsababisha asiingie nusu fainali ya Champions League ya Afrika, anakusubiri Kizimkazi kwa Arafat Haji Maka.
1 2 3. Yes, bwana, hapa tunaingia katika viunga vya jiji la Dar es Salaam, sehemu ambako biashara, lakini pia unaweza ukasema ndiyo makao makuu ya hizi timu mbili, Yanga na Simba. Na kabla hujafika Jangwani, basi lazima uweze kupita Msimbazi, na hapa ndiko ambako msafara huu wa Dar es Salaam Yanga Afrika unatia nanga hapa katika wapinzani wao. Watani wa jadi mara zote wameweza kuwa na utani wao wa jadi, wanalipeleka kombe la Dar es Salaam Yanga Afrika msimu wa mwaka 2023 24, misimu mitatu mfululizo, basi wanapitisha ile kombe katika viunga vya Msimbazi, viunga ambavyo unaweza ukasema ndiyo makao makuu ya kikosi cha cha wekundu wa Msimbazi Simba. Nini ambacho kitaenda kutokea hapa? Nini ambacho kitaenda kujiri? Wapinzani wa Simba na Yanga, upinzani huu umekuwa na maneno mengi, lakini pia umekuwa na mivutano ya kutaniana kijadi. Basi hapa kama ilivyo ada, wananchi wanalipeleka kombe la Ligi Kuu Tanzania Bara katika msimu wa mwaka 2023-24 katika viunga vya Msimbazi, viunga ambavyo ni makao makuu ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, sehemu ambako ndio ofisi za wekundu wa Msimbazi Simba. Wote wanapatikana katika jiji la Kariakoo, wote hapa ndio kwako. Kwa sababu ukisikiliza wanakuambia hii ni Kariakoo Derby, wanakuambia hii ndio makao makuu ya hizi timu mbili. Simba anapatikana Kariakoo na Yanga anapatikana Kariakoo. Wote wapo Msimbazi, wote wapo Msimbazi, wote wapo katika hili jiji la Dar es Salaam, wote wapo katika mitaa au viunga vya. Na ukitazama mbele yako ni kikosi hiki cha wekundu wa Msimbazi,